Yaani mechi ya leo kwetu ilikuwa ni kama fainali. Nafikiri kwenye press niliongea. Tulitakiwa tushinde mechi ya leo na ndio kitu ambacho tumeweza kukifanya. Kwa hiyo kama wachezaji tupo proud. Nafikiri hata mashabiki wetu wamefurahi, hata viongozi wetu pia wamefurahi kwa sababu game ya leo ndio ilikuwa ni mechi ambayo inaamua hatima yetu katika mashindano haya.
Kama ambavyo mnafahamu kwamba wekundu wa Msimbazi Simba wameibuka na ushindi wa magoli 2-0 katika dimba la Mkapa, wakiwa twanga goli hizo Wydad Casablanca kutoka pale Morocco, ambao wako katika kundi moja na Simba. Sasa wamechumpa kutoka nafasi ya mwisho mpaka kuwa nafasi ya pili nyuma ya ASEC Mimosas ambao wana pointi 7. Sasa Simba sasa wana nafasi nzuri ya kwenda kuingia kwenye hatua ya robo. Manake huu ndo mchezo ambao ulikuwa mgumu sana kwa Simba. Endapo kama angefungwa wangekuwa na wakati mgumu zaidi, lakini Simba na nafasi pia kucheza na timu ya ASEC Mimosas, lakini pia Jwaneng Galaxy kutoka pale Uswana. Kwa hiyo mwisho siku Simba bado wana nafasi pengine ya kufanya vizuri katika michezo mingine ili kuweza kuhakikisha kwamba anaingia katika hatua ya robo fainali, na hiyo ndio itakuwa tiketi sasa ya kwenda kwenye hizo hatua. Na kikubwa zaidi, Mohamed Shabalala ambaye ni kapteni msaidizi wa kwa maana ya wekundu wa Msimbazi Simba akapata nafasi ya kuzungumza mara baada ya mchezo kumalizika, na hivi ndivyo alianza kuzungumza. Na swali la kwanza ambalo aliulizwa ni kuhusiana na determination yao kama wachezaji na kujua wanaenda katika mchezo mgumu, pengine wao kama wao walijituma kiasi gani kuhakikisha kwamba wanafikia mafanikio ambayo wameyapata sasa hivi.
Mchezo ulikuwa mgumu na ili tuendelee kuwepo katika race za mashindano haya ilistahili leo tushinde. Kwa hiyo nafikiri kama wachezaji tulitambua hilo na tuliweza kupambana kuanzia dakika ya kwanza mpaka 90 kuhakikisha kwamba tunapata matokeo ili tuweze kuendelea katika mashindano haya, kwa sababu tungepoteza leo nafikiri kila mtu angekata tamaa. Mechi ya leo ilikuwa ni muhimu sana kwa sababu tuko nyumbani ili tuweze kuendelea kupambana mpaka kufikia malengo.
Umekuwa katika misimu minne bora ndani ya Simba Sport Club, umefanya vizuri, umefanya makubwa sana Mohamed. Unaona nafasi ya Simba msimu huu kuingia katika robo finali, kufika katika target ya nusu finali ambayo mmekuwa ni target yenu kwa muda mrefu?
Nafikiri kama nilivyosema, kwanza tulitakiwa tuanze na mechi ya leo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeweza kupata matokeo mazuri. Yaani mechi ya leo kwetu ilikuwa ni kama fainali. Nafikiri kwenye press niliongea. Tulitakiwa tushinde mechi ya leo na ndio kitu ambacho tumeweza kukifanya. Kwa hiyo kama wachezaji tupo proud. Nafikiri hata mashabiki wetu wamefurahi, hata viongozi wetu pia wamefurahi kwa sababu game ya leo ndio ilikuwa ni mechi ambayo inaamua hatima yetu katika mashindano haya.
Mchezaji gani ambaye amekukosha ukiachana na wewe binafsi? Kwa sababu mimi nilivutiwa na kiwango chako, lakini pia kiwango cha Fabrice Luamba Ngoma. Wewe mwenyewe binafsi.
Mimi naweza kusema timu nzima imepambana kuweza kufikia malengo. Hakuna mchezaji ambaye kacheza peke yake. Nafikiri maelekezo ya mwalimu ndio ambayo tumeyafuata kama wachezaji na ndio ambayo tumeyatekeleza na ndio matokeo ya hiki ambacho tumekipata. Yeah.
Okay, mwisho kabisa unaweza kuambia nini mashabiki zako, mashabiki wa M15 lakini pia mashabiki wa Simba Sport?
Kikubwa waendelee kusupport timu yao. Bado nafikiri tupo katika mashindano kama nilivyosema awali kwamba mechi ya leo ndio ilikuwa inaamua hatima yetu. Kwa hiyo kikubwa kama tumepata matokeo basi waendelee kusupport timu yao, sio katika mechi hii tu, hata mechi zijazo. Naamini mashabiki wa Simba ni moja ya mashabiki bora kabisa. Inapocheza timu yao wanakuwa ni watu wa kusupport. Kwa hiyo niseme tuendelee kusupport vijana wao, tuendelee kupambana kwa ajili ya timu yao.
Next ni ASEC. Labda uambie chochote wana Simba kuelekea game hiyo.
Yeah, pia ni mechi ngumu kama ya leo. Niseme tu mechi hiyo pia ndio ambayo itaamua pia hatima yetu. Kwa hiyo kikubwa tupo na mwalimu bora, mwalimu ambaye anafahamu tupo katika nyakati gani, na pia kama wachezaji tunafahamu. Kwa hiyo tutaendelea kusikiza mwalimu anataka nini Kuelekea katika mechi hiyo na kuhakikisha kwamba tunapata matokeo ili tuweze kuwa katika nafasi nzuri kabla ya kuja kumaliza katika game yetu nyumbani.
All the best kwenu.
Asante sana.
Ni kweli kulikuwa na matokeo yanaonekana ya ovyo kwa Simba huko nyuma tulipotokea, lakini toka mwalimu amekuja Simba imebadilika na unaweza kuona kabisa, kwanza speed ambayo wanaenda nayo. Simba walikuwa wachezi kwa speed, lakini ile combination na coordination ambayo Simba wanaonesha ni kwamba ni kuonesha kwamba mwalimu aliyekuja ameweza kuwatengeneza japo kwa muda mfupi, na kama atapata muda mrefu zaidi, basi Simba itakuwa timu ya kutisha zaidi kuliko hivi ambavyo wamecheza. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba naungana na Super Msigwa, katibu wetu wa baraza, kwamba Simba imeimarika na kweli unaweza kuona. Ndugu zangu, hizi timu za Waarabu sio timu za mchezo. Lakini leo Simba kucheza na National Ahly mechi mbili kupata sare mbili hapa na goli moja kule kwao sio la mchezo. Lakini na kule tumefungwa goli moja na leo kushinda mbili ni jambo kubwa la kujivunia. Na naamini kabisa kama tutaendelea hivi basi Tanzania sasa tunarudi katika enzi za kina Edgar Chila Tenga, kina Jela Mtagwa, kina Adolf Richard. Tulikuwa tufungwe na Waarabu wala Kameruni, Nigeria, Zambia, tulikuwa tuko juu. Lakini katikati mambo yakabadilika. Lakini kwa uongozi thabiti niliowaambieni, naamini kabisa Tanzania tuko juu kuanzia Simba, Yanga, timu ya taifa na timu zetu zote za vijana mpaka za wanawake.
Watu walimkatia tamaa Onana. Tuzungumzie kuhusiana na Onana kidogo.
Onana nilishasema toka mwanzo. Onana kila mwalimu ana filosofi yake. Problem ya Onana ni kwamba yeye ni too much sluggish. Nimetumia neno la kitaalamu sana. Too much sluggish, mtu ambaye anajinufaisha yeye, yani anataka kucheza yeye mpira wa kwake yeye, sio wa mwalimu. Na mwalimu aliyopita labda alikuwa mkemei. Huyu aliyekuja amemkemea kwamba timu tunatakiwa tucheze kama timu. Simba sio Onana. Amebadilika, umeweza kuona vitu ambavyo anavifanya. Kwa hiyo Onana sio mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri, na ukitaka kuthibitisha hilo, Eto'o ndio aliyerecommend huyo mchezaji aje. Sasa Eto'o anaweza kuwa na akili za samaki. Basi hiyo ndio sawa sawa. Asanteni sana.
Mchezaji gani ambaye amekukosha ukiachana na wewe binafsi, kwa sababu mimi nilivutiwa na kiwango chako lakini pia kiwango cha Fabrice Luamba Ngoma. Wewe mwenyewe binafsi.
Mimi naweza kusema timu nzima imepambana kuweza kufikia malengo. Hakuna mchezaji ambaye kacheza peke yake. Nafikiri maelekezo ya mwalimu ndio ambayo tumeyafuata kama wachezaji na ndio ambayo tumeyatekeleza na ndio matokeo ya hiki ambacho tumekipata. Yeah.
Okay, mwisho kabisa unaweza kuambia nini mashabiki zako, mashabiki wa M15 lakini pia mashabiki wa Simba Sports?
Kikubwa waendelee kusupport timu yao. Bado nafikiri tupo katika mashindano kama nilivyosema awali kwamba mechi ya leo ndio ilikuwa inaamua hatima yetu. Kwa hiyo kikubwa kwamba tumepata matokeo, basi waendelee kusupport timu yao, sio katika mechi hii tu, hata mechi zijazo. Naamini mashabiki wa Simba ni moja ya mashabiki bora kabisa. Inapocheza timu yao wanakuwa ni watu wa kusupport. Kwa hiyo niseme tuendelee kusupport vijana hao, tuendelee kupambana kwa ajili ya timu yao.
Next ni ASEC. Labda uambie chochote wana Simba kuelekea game hiyo.
Yeah, pia ni mechi ngumu kama ya leo. Niseme tu mechi hiyo pia ndio ambayo itaamua pia hatima yetu. Kwa hiyo kikubwa tupo na mwalimu bora, mwalimu ambaye anafahamu tupo katika nyakati gani, na pia kama wachezaji tunafahamu. Kwa hiyo tutaendelea kusikiza mwalimu anataka nini kuelekea katika mechi hiyo na kuhakikisha kwamba tunapata matokeo ili tuweze kuwa katika nafasi nzuri kabla ya kuja kumaliza katika game yetu nyumbani.
All the best kwenu.
Asante sana.
Asante.